Naam, tumerejea tena mtazamaji wa Mlimani TV katika Jahara sehemu ya pili. Mwanzoni Jahara sehemu ya kwanza tulikuwa tukiangazia mafunzo kwa njia ya vitendo ambayo yamekuwa yakiendelea katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa takribani wiki 6 ambayo hivi siku ya kesho yanakwenda kuhitimishwa. Na katika Jahara sehemu ya pili tunakwenda kuzungumzia mchango wa maktaba za kijamii katika kujenga jamii iliyo bora. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo siku ya jana tuliweza kuadhimisha miaka 21 tangu kifo chake, aliwahi kusema kwamba maadui wa taifa letu ni ujinga, maradhi pamoja na umaskini. Lakini umaskini na maradhi yote yanabebwa ndani ya ujinga, na ni kwamba maarifa mengi yanapatikana katika kusoma vitabu. Ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukajenga jamii iliyo bora kwa kuweza kusoma vitabu ambavyo vinahifadhiwa katika maktaba. Karibu tuweze kwenda pamoja, na siku ya leo ninaye Rehema Sanga ambaye ni mwanzilishi wa taasisi ya Panda Initiatives, taasisi ambayo sio ya kiserikali. Karibu sana Rehema Sanga.
Asante sana.
Habari ya kwako?
Salama.
Huko ulikotoka mambo yakoje?
Vizuri, hali ya hewa, mvua imetutesa kidogo lakini nimefanikiwa kufika.
Changamoto ya mvua imekuwa kubwa sana kwa upande wa Dar es Salaam bila shaka.
Ni kweli.
Na hapana shaka kwamba pengine mambo yanaendelea kukaa vizuri. Watu wanasema kwamba ni baraka za Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Tuje katika mada. Panda Initiatives ni nini?
Panda Initiative ni shirika lisilo la kiserikali kama tulivyoeleza mwanzo. Ni shirika ambalo lengo kubwa ni kuisaidia jamii kujipatia kipato na maendeleo kutokana na rasilimali zinazotuzunguka. Lakini pia tuna miradi ambayo tunafanya mitatu katika Panda Initiative. Ni elimu, afya pamoja na innovation na teknolojia ambazo hizo ni cross cutting. So kwenye elimu tuna elimu ya watoto pamoja na elimu ya watu wazima, vijana na kina mama. So focus yetu kubwa iko kwa vijana, kwa kina mama na watoto. Sababu ukimzungumzia mtoto huwezi kumwacha mama. Yeah, so tuna program ya KICHEP ambayo ni Kivule Integrated Early Child Development. Imefocus kwenye elimu ya awali lakini pia kwa malezi bora ya watoto. Kwa hiyo afya, elimu, malezi na ulinzi kwa watoto.
Mipango ya Panda Initiatives mbali na hayo ambayo umetueleza ni ipi?
Kwa mwaka huu tumeona ni vyema kutokana na ambayo yalikuwa yametokea, yanayoendelea duniani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na rais wetu pia, kwamba haipo corona, lakini pia tumeona ni vyema tu focus na watoto kuwajengea uwezo wa kuweza kupenda kusoma vitabu. Na ndio maana tuko hapa leo kujadili umuhimu wa watoto wa maktaba.
Wa maktaba na
So Kivule ni community ambayo ipo kilomita karibia 26 nje ya Dar es Salaam.
mbali kweli kweli.
Na imesahaulika naweza kusema. Na kielimu ni kama ipo Ilala vijijini. Kwa sisi kule kwa elimu tumegawanywa kama Ilala vijijini. Kuna Ilala mjini na Ilala vijijini. Watoto hawapati sehemu za kwenda kujisomea na kujifunza. Shuleni pia mazingira sio rafiki sana naweza kusema, kwa sababu darasa moja linakaa wanafunzi 200.
Kwa hakika.
Sasa mwalimu hawezi kufundisha watoto 200 wakawa na uelewa mzuri, lakini pia madarasa hayajitoshelezi, ndio maana wanasoma wengi katika darasa moja.
Pengine na vitabu ni vichache pengine.
Hakuna vitabu. Kwa hiyo na maktaba pia shuleni haipo. So sisi kama shirika tukaona ni vyema tuna eneo tuweke maktaba. Kwa hiyo tuna eneo ambalo tunalifanyia renovation kwa ajili ya kuweka maktaba. Sasa tunarudi kwa jamii kwa sababu maendeleo yanaletwa kwa pamoja. Hatuwezi kufanya sisi kama shirika. Shirika letu bado ni changa, hatujapata wafadhili, lakini tunaamini wafadhili ni sisi wenyewe na maendeleo yanaletwa na sisi wenyewe.
Kwa hakika.
Ndio. Kwa hiyo ndo tumekuja tunaomba mchango wa vitabu na tuna safari ambayo tumeipanga ya kwenda Pugu. Nadhani wengi watakuwa wanaisikia Pugu, hawaifahamu vizuri. Lakini Pugu kuna msitu ambao uko Pugu, ni wa kitalii ambao uko Dar es Salaam. Kwa sisi tunaishi Pugu pembezoni. Tukasema basi tutumie rasilimali tulizokuwa nazo. Kwa watu wajumuike nasi kwenda Pugu, lakini ukiwa umeenda na sisi hiyo safari utakuwa umechangia kitabu kwa mtoto mmoja. Kwa hiyo mtu mmoja atakuwa amechangia kitabu kwa mtoto mmoja kwenye hiyo maktaba yetu.
Nadhani tuanze kuangazia swala la maktaba. Maktaba jinsi ambavyo najua pengine ni inakuwa na mkusanyiko wa vitabu mbalimbali. Vinaweza vikawa vya darasani au vya kiada vile ambavyo tunasema hivyo.
Kabisa.
Maktaba yenu mnaipanga kwa namna ipi? Itakaeje na itawahusu watu gani?
Maktaba yetu itahusu watoto wenye umri wa miaka 3 mpaka 12. 12 mpaka 13 ambao hawajamaliza darasa la 7. Na itakuwa ina vitabu vya aina mbalimbali. Tunazungumzia malezi, makuzi ya mtoto, kuzifahamu haki zao, Ya darasani, ujasiriamali, kwa sababu pia wanatakiwa wafundishwe elimu ya fedha waifahamu pia. Kwa hiyo nadhani maktaba yetu tunataka iweze kuwa na kila kitu ambacho mtoto anaweza kujifunza na kukua na kuelewa jamii inaenda vipi. Kutakuwa pia na vitabu vya hadithi, kwa sababu watoto wanajifunza zaidi pia kupitia hadithi. Kwa hiyo kutakuwa na vitabu vya hadithi, kutakuwa na vitabu vya elimu ya ujasiriamali, elimu ya afya, haki za watoto, elimu ya darasani ya kawaida pia tunavihitaji. Kwa hiyo tunahitaji vitabu vyote ambavyo tunaamini vinaweza kumjenga mtoto na
Kwa nini mkaamua kuchukua rika la watoto na si pengine rika jingine, vijana na watu wazima?
Mimi naamini kabisa kwamba msingi mzuri, hata unapojenga nyumba, ukikosea kujenga msingi basi utakuwa uko juu, utakuwa umeharibu nyumba yako. So naamini sana kwenye kuwekeza kwa watoto. Na tunaamini ukiwajengea utaratibu mzuri toka wadogo, basi watakuwa wakiwa wanaamini hicho kitu mpaka wanakuwa watu wazima. Na ndio kipindi kizuri cha kuwajenga, either kielimu, kimaadili, hata afya pia. Mtoto akiwa alikuwa na afya nzuri, alikula vizuri akiwa udogoni na alipata either ni chanjo akiwa mtoto, basi hata anapokuwa hawezi kupata maradhi ya ajabu.
Naam. Naam, umetueleza watu ambao wanalengwa ni watoto kuanzia umri wa miaka 3, 12 hadi 13 ambao hawajamaliza shule ya msingi bila shaka.
Kabisa kabisa.
Na vipi kuhusiana na mipango ya kuanzishwa sasa kwa maktaba hiyo, imefikia wapi hadi hivi sasa?
Mpaka sasa tuna eneo, tuna jengo ambalo lina vyumba viwili na tunalifanyia renovation, tunaweka hizo shelf, lakini tunahitaji vitabu. Kwa hiyo tunaomba wadau watusaidie, na vision yetu kubwa ni kujenga maktaba kubwa ambayo itaisaidia wanajamii wa Kivule, tuseme Ukonga ama Gongo la Mboto, kuweza kuja kujisomea. So future yetu kubwa hatutokuwa na maktaba ya watoto tu, kwa ni kujenga. Tukipata eneo serikali ikatutunuku, basi tutatafuta wadau, tutajenga maktaba kubwa ambayo itawasaidia watu wazima, vijana, watoto. Na inaweza ikawa ni theater, watu wakaweza kufanya vitu vingi kwenye eneo moja. Lakini kwa sasa tumeanza na watoto.
Naam. Kuna changamoto, kuna takwimu ambazo ziliwahi kutolewa kwamba Watanzania ni watu ambao mara nyingi hawapendi kusoma. Japo pia tunaambiwa kwamba siri kubwa za mafanikio zinapatikana katika vitabu.
Kabisa.
Kwa sababu unasoma watu waliofanya tafiti, watu waliosimulia hadithi za maisha yao namna ambavyo wamefanikiwa. Lakini wengi, Watanzania wengi ni wavivu katika kusoma pengine. Na nakwambia ukihitaji kutunza pesa yako kwa usalama zaidi, weka katika kitabu. Ni kwa namna gani ambavyo sasa wakati mnajenga hizi maktaba mnawekeza nguvu pia kuwahamasisha watu kupenda kusoma?
Ni kweli tumehamasisha jamii, lakini pia tumeona ukihamasisha jamii na ukifanya kwa vitendo inakuwa ni bora zaidi. Watu ni vyema wakawa wanaona, wana resources ambayo ipo, watoto wanaweza kuja na kusoma na wakaona mabadiliko kupitia watoto wao. Ile itawapa mwamko na kupenda kusoma. Nitarudia tena kauli yangu kwamba ndio maana tunawekeza kwa watoto. Kizazi chetu labda na kilichopita, hata mimi nilikuwa si mtu wa kupenda kusoma vitabu. Nilianza kudevelop culture taratibu, nikasema kuna vitu vingi kweli tunavikosa kwenye vitabu.
Kwa hakika.
Na mpaka tunapeana challenge kwamba kwa mwaka umesoma vitabu 30, watu waliofanikiwa duniani wanasoma vitabu 50, 55 kwa mwaka. Sasa kuna mtu mwingine hata kimoja ndani ya miezi miwili anakuwa hajakimaliza. Kwa hiyo tunaamini sana kwa watoto kwamba ukiwatengenezea utaratibu mzuri basi watapenda kusoma, na kupitia hizo kusimulia hadithi na wao wataweza kujifunza kuandika na kueleza, na inawapa confidence. Kwa hiyo itafika mahala wataweza kujieleza na kuandika kuhusu wao wenyewe binafsi na familia zao. Kwa hiyo tunataka tuwajengee uwezo ambao si tu wa kusoma vitabu, kusoma, kuvichambua na kuweza kujieleza na kuandika hata stori zao peke yao, yani kueleza kuhusu maisha yao wao wenyewe.
Naam, pengine kwa sababu kuna watoto ambao wana ndoto za kuandika pengine vitabu, na kama ambavyo umesema kwamba tukianza na kizazi hiki tukakifundisha namna iliyo njema, hapana shaka kwamba taifa letu la kesho ambalo ni watoto wa sasa litakuwa ni imara. Vipi kuhusiana na kuwafundisha watoto na wao kuwa na tabia ya kuandika vitabu?
Hilo ni sehemu ya programu yetu. Kwa kwanza tukiwa na vitabu kutakuwa na program tofauti kwenye maktaba. Watoto watakuja wote kwa mara moja. Then tutaona huyu uwezo wake ukoje, huyu uwezo kwao watakuwa pia tuna watu mle ambao wanaelekeza. Tutakuwa na siku ya kusimulia hadithi, kutakuwa kuna mwanafunzi au mtoto aliyeweza kusoma vitabu vingi kuliko wenzie na kuvielezea vizuri. Kwa hii itawapa hamasa. Na tumesema siku ambayo tunaifungua maktaba tunaalika jamii yetu yote pale. Wazazi na walezi wa wale watoto waweze kuwepo na kuhakikisha kwamba wanawaleta watoto wao. Lakini pia tutakuwa tunafanya Event ndogo ndogo kwamba wazazi wao wanashiriki kuona watoto wao kiasi gani wamejisomea vitabu vingi. Kwa mtu atakuwa ameweza kusoma vitabu na kujieleza, atapewa tunzo. Ambao watakuwa wameweza kuandika vizuri, basi tutakuza vipaji vyao kuanzia pale.
Naam. Kuna mtazamaji mwingine pengine anasubiri kuzijua kwanza hizo faida za kusoma vitabu ndo afanye uamuzi wa kwenda kusoma vitabu. Faida zipi pengine kwa kututajia kwa haraka haraka, yule ambaye anasubiri ajue ndo asome basi aweze kupata ibra yake.
Mimi nadhani kubwa zaidi ni kufahamu vitu. Yaani ukisoma kitabu unaweza ukawa kuna jambo hulifahamu. Acha tu kushiriki na watu, lakini utakuwa umejifunza mambo mengi kupitia kwenye kitabu. Maarifa yanapatikana kwenye vitabu. Watu wote walifanikiwa duniani wameweza kusoma vitabu na wakafanikiwa. Unaweza ukajifunza vingi kupitia kitabu. Kwa mimi naamini maarifa, ujuzi, uelewa na vitu ambavyo vyote tunataka kujifunza ili tuweze kufanikiwa vipo kwenye vitabu. Kwa wajaribu kuchukua hata kitabu kimoja kwa mwezi, ukisome ili umalize. Kuna faida nyingi sana, zinabadilisha mitazamo. Kama ulikuwa unaliona jambo kwa upande huu, unaweza ukajikuta umebadilisha mawazo yako na ukaliona kwa upande wa pili. Sana sana vijana, tusipoteze muda mwingi sana kwenye mitandao kwa sababu inatuchukulia muda mwingi sana.
Na hii imekuwa changamoto kubwa kwa vijana.
Ya sana sana sana.
Naam.
Kwa hiyo na ndio maana mimi narudi sana kwa watoto. Kwa sababu sijasema kwa vijana nimechelewa, lakini naamini ukiwekeza huku chini basi tutapata jamii ambayo pia inapenda kusoma na kujiendeleza. Na ukiweza kusoma vitabu peke yako basi una uwezo wa kusoma hata programs nyingi zipo online, ukasoma ukajiendeleza kupitia online programs bila kwenda darasani.
Mtazamaji wa Mlimani TV, Waswahili wanasema kwamba ukidhani elimu ni gharama, basi jaribu ujinga utaona. Ni kwa namna gani ambavyo watu wanaweza wakachangia, wakashiriki kufanikisha mradi huu ambao kwa jinsi ambavyo mimi nimeutazama ni kwamba una manufaa makubwa kwa jamii.
Ni kweli. So kwa yote ambaye angependa kushiriki nasi, tuna safari ya kwenda Pugu. Kwanza ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 11, lakini sijui naruhusiwa kulisema hili.
Mwezi wa
Nimeambiwa Simba na Yanga imerudishwa Jumamosi. Kwa hiyo ni siku ambayo singependa tukose wadau wa kwenda na sisi Pugu, kwa sababu nilijua mpira utachezwa Jumapili. Kwa hiyo tumeipeleka mbele mpaka tarehe 15 kwa sababu tunajua kuna watu wanapenda sana mpira, na ukishasema Simba na Yanga wanacheza Dar es Salaam, basi ujue siku hiyo kazi nyingine zinakuwa hazipo.
Kazi zinalala kwa hakika, tena weekendi.
Kwa hiyo tunataka wadau wote washiriki na sisi. Kwa hiyo tarehe 15 mwezi wa 11 na tunaenda Pugu na ni shilingi 35,000 kwa mtu mmoja. Kwa hiyo ukilipa shilingi 35,000 unapata usafiri ambao gari litaanzia Mwenge. Kwa hiyo unapata usafiri wa kwenda na kurudi Pugu. Kutakuwa na photography ambazo utapigwa picha wakati uko kule kwenye kutembelea msitu wa Pugu, lakini pia utakuwa umelipia kiingilio cha kuingilia kutembelea msitu wa Pugu, utapewa breakfast na lunch pamoja na maji. Lakini pia asubuhi tuna wazee wa veterani wa Kivule, kwa sababu na wenyewe ni wadau wakubwa sana wa maendeleo. Kwa hiyo tutakuwa nao siku hiyo na wazee wa veterani wa Kisarawe. Tutakuwa na mechi ya warm up ya yes.
Kisarawe Pwani. Naam.
Tutakuwa na mechi ya warm up asubuhi, alafu ndo tutapandisha mlimani, then tutarudi, shule yetu itakuwa imeisha. Kwa hiyo tunaomba wadau wanaopenda watoto, wanaopenda maendeleo ya watoto na ambao wanajua ni wapi tunaweza tukapata vitabu vingi, ambao wanaweza kudonate vitabu, wanaweza kuvileta hata kwenu sisi tukaje kucollect kabisa.
Naam. Mlimani TV. Naam, mtazamaji, bila shaka umepata jambo kwamba kwa wewe ambaye unapenda kuchangia vitabu na hautopata nafasi ya kuweza kushiriki katika matembezi hayo kwenda Pugu kwa ajili ya utalii wa ndani, unaweza ukaleta vitabu vyako kimoja, viwili, vitatu, 100, 1000 kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa Kivule, ambapo kwa mujibu wa Rehema Sanga amesema eneo hilo lipo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Ni kwa ajili ya kuwasaidia watoto ambao ni taifa la kesho, tuwe na taifa ambalo lina mustakabali ambao ni mzuri. Pengine kuna mtu ambaye anaona kwamba hawezi kushiriki kwenda moja kwa moja Pugu, pengine majukumu yake yamembana, lakini amehamasika kuweza kuchangia, anaweza kufanyaje?
Wanaweza akatupata kwa namba ya simu 0755 0777 51.
Naam. 51 mwisho.
Jina Rehema Sanga.
0755 0777 51. Unaweza ukachangia. Ni kwa mustakabali wa kizazi kijacho. Wakati wetu umekimbia kweli kweli. Pengine niulize maswali mawili ya mwisho. Ni kwa namna gani ambavyo mmeishirikisha serikali katika mpango huu?
Tunafanya kazi na serikali yetu ya kata kwa ukaribu sana. Kwa hiyo ni watu ambao na ni wadau wetu wakubwa sana. Kwa hiyo tumewaalika na wao wamelipokea hili, lakini pia ombi letu kubwa kwao lilikuwa ni wao kutupatia ardhi sisi tuweze kujenga, na wamesema wanalifanyia kazi. Kwa hiyo tunatumaini tutapata majibu ambayo ni chanya, ili sisi positive, ili kusudi sisi aweze kutusaidia kuweza kuomba wadau wengi tuweze kujenga maktaba katika kata yetu ya Kivule.
Na ushiriki wa serikali, namna ambavyo walipokea wito wenu huo ni kwa namna ambayo ni ipi?
Walilipokea vizuri sana kuona kwamba pia shule za kwetu kule zina changamoto ya vitabu na watoto pia wanakaa wengi. Kwa hiyo ni jambo ambalo wamelifurahia na wanalisubiria kwa hamu sana.
Pengine mbali na serikali za mitaa kule kwenda kwa mbunge, mpo Segerea ya Ukonga ambako ni kwa mbunge
Tupo Ukonga. Kwa sasa hivi tuseme tuko alikuwepo Waitara, kwa hiyo mbunge ambaye anagombea sasa hizi ni Jerry kwa upande wa CCM, alafu kuna mdada anaitwa Mwanaidi kwa upande wa Chadema.
CCM, upande wa
Kwa hiyo hatujawashirikisha sana wao kwa sababu wako kwenye kipindi cha kampeni.
kampeni
Kwa hiyo tumewaalika kwa sababu wakati sisi tunaenda itakuwa tayari uchaguzi umeshaisha. Kwa hiyo tumewaomba kwa wale ambao watafanikiwa kushiriki na sisi, basi tunawakaribisha sana.
na pengine swali la mwisho, wito kwa wananchi. Na kabla ya wito niambie kabla wakati ambapo umeanzisha mpango huu au mradi huu, wananchi wamepokeaje, na pengine uhitimishe kwa kutoa wito kwa wananchi ambao wanakusikiliza hivi sasa, hasa wa jiji la Dar es Salaam.
Wananchi wamelipokea vizuri na wanatamani maktaba yetu ianze hata kesho. Wito wangu mkubwa kwa wananchi wa Dar es Salaam ni wao kujitokeza na kutusaidia, lakini pia wafahamu umuhimu wa vitabu kwa watoto. Kwa hiyo tunapoitikia huu wito, washiriki, wajitokeze kwa wingi, washiriki na sisi kwenda Pugu, lakini kwa wasioweza kwenda Pugu basi watumie namba za simu hizo kutupatia vitabu. Kama mtu ana vitabu ambavyo hatumii nyumbani kwake, anahisi anaweza akavitoa kwa watoto ambao wana uhitaji, anafahamu mtu ambaye anajua anaweza akatupatia sisi vitabu, basi tunawakaribisha wote Kivule waje watutembelee ama wavilete Mlimani TV, tunaweza kuvipata hapa.
Naam, asante sana. Kuna jambo ambalo nimelikumbuka. Maktaba ya Taifa ipo Kariakoo kule maeneo ya kule Posta Posta. Ni kwa namna gani ambavyo pengine mmefika mkawapa wazo lao hili, na pengine kama wana nakala ambazo wanaweza wakawazawadia ikawa ni mwanzo mzuri, au mna mpango gani kuwashirikisha?
Tumezungumza, bahati nzuri nina dadangu yuko pale anafanya kazi Maktaba ya Taifa. Maktaba ya Taifa na wenyewe wanaletewa vitabu vya msaada. Kwa hiyo na wenyewe wana changamoto, havitoshi. Kwa hiyo tumezungumza nao, wamelipokea, lakini pia wametuambia ni watu gani ambao wanaweza wakatusaidia kupata vitabu, kwa sababu na wenyewe wanaletewa na havitoshi. Na kama ambavyo nimezungumza, kama unaona Maktaba ya Taifa iko moja na iko Posta.
Moja na
Sisi tunakaa kilomita 26 na miundombinu bado sio rafiki sana. Mvua ya juzi daraja tu liliondoka, hata leo sijui kama ikiendelea kunyesha kama naweza nikafika kwangu. Kwa hiyo wanafunzi na watoto hawawezi kutoka huko walipo kuja kusoma kwenye Maktaba ya Taifa moja. Kwa hiyo mimi naamini wananchi na wadau tuwekeze sana kwa watoto. Kwa natoa wito kwa wana Dar es Salaam, wadau wa watoto, watusaidie tuweze kuweka maktaba Kivule. Hata tuweke pembezoni ambako kote kunawezekana kuwa na maktaba ili watoto waweze kwenda na kujisomea. Hii itawasaidia sana na kuwajenga.
Asante sana Rehema Sanga.
Asante.
Mimi pengine kwa niaba ya Mlimani TV tunawatakia kazi iliyo njema.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji wa Mlimani TV popote pale ulipo, bila shaka umepata kujifunza mchango wa maktaba za jamii katika kujenga jamii iliyo bora zaidi.
Nashukuru sana.
Rehema Sanga pamoja na ambaye ni mwanzilishi wa taasisi ya Panda Initiatives analenga kuwasaidia vijana, watoto kuanzia miaka 3 hadi 13 kwa ajili ya kuwajengea maarifa, kusoma vitabu na kujenga maarifa ili hatimaye tuwe na kizazi ambacho ni bora kabisa. Ametaja namba ya simu ambayo unaweza kumpigia simu kumuuliza chochote, pengine kuchangia kwa namna moja ama nyingine, mchango wa hali na mali. Namba ya simu ni 0755 0777 51. Basi kwa namba hiyo unaweza ukamtafuta, pengine ukachangia usafiri na mambo mengine kwa ajili ya manufaa ya jamii ijayo. Nami sina la ziada, nisisitize tu kwamba kizazi cha leo au kizazi cha kesho kinaanza kutengenezwa leo, na ukidhani kwamba Elimu ni gharama, basi jaribu ujinga. Niwashukuru waliofanikisha matangazo haya kwenda hewani. Adolfina Mkuba ambaye ni fundi mitambo alihakikisha kwamba matangazo haya yanakwenda sawia, lakini pia nina wapiga picha wangu hapa, yupo Sunday Sozigwa, Enoki Kikungwe pamoja na Joseph Mbugi ambao wamefanikisha matangazo haya kuweza kukufikia kwa uzuri kabisa. Mimi ni Damian Mnyikwa, sina la ziada.